Naam, kabla tuweze kuendelea pale kupokea simu yako na kadhalika, ni wakati basi tuingie kwenye Vijimambo kwa kiduchu tu. Na kwenye Vijimambo hii leo nilikuwa natafakari tu kuhusiana na kisa kimoja, maana leo ni Vijimambo TBT nakwambia, ambapo basi kuna nyakati za kale wakati ambapo ungetoa mfano useme kwamba unaheshimiwa kama mama mkwe, unaheshimiwa kama baba mkwe, yani wale wakwe kule ambako umetoa mke wako kulikuwa kunaheshimiwa zaidi. Yaani hata kama mtu ana tabia aina gani, akifika kwa wakwe alikuwa anaweka tabia ambayo ni ya kipekee. Lakini inashangaza katika nyakati za sasa ambapo basi unapata vijana wanafika mahali wanakaa na kuna mazoea fulani na wakwe zao ambayo nafikiria si sawa. Nafikiria si sawa. Maana kuna kisa kimoja kiliweza kutokea eneo la kule Mara kule Chuka, ambapo si kuna jamaa mmoja ameoa kwa mke kutoka boma fulani, alafu ameenda kule amekunywa pombe yake, anatoka tu kule mlevi, anaenda tu anaingia kwa wakwe zake hivi bila aibu, ndio huyu amejisusulia kwa wakwe. Umejisusulia kwa wakwe. Hai, tabia chwara zaidi. Nafikiria katika TBT leo tunasema hapana, ni heri turejee kwa hizo tabia za hapo awali, eh? Ilikuwa better, lakini unaenda pale umelewa. To make matters worse, umejiwet trouser. Ha? Wewe ndio umeoa msichana wenyewe hapo, wazazi wake wanaangalia mpaka wanaonea msichana wao huruma. Hai, tabia mbaya. Kama ni mmoja wao, please, hizo tabia zako fanyia huko, usipeleke kwa wakwe kule. Unafanya wanahurumia msichana wao hata waelewi, wanaona tu kama mtoto wao anapitia mashida. Please, kama una hiyo tabia wachana nayo. Tuheshimu wakwe, wazazi wakwe, au sio? Hai, ba mkwe na mama mkwe. Na zaidi ya yote tuheshimiane sote, tuheshimu wanaotuzidi umri, nitakuwa vema zaidi. Tabia chwara zaidi tuachane nayo. Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Hai, tafakari zaidi. Na make sure umesubscribe pale, na kama una hiyo tabia please, si tabia nzuri. Heshima itapungua. Unasema kwamba wamekudharau, kumbe si madharau wamekudharau, ni wewe mwenyewe unajidharau ndiposa wakudharau. Tabia chwara tuachane nayo. Make sure umesubscribe hapa chini, unaenda kwa pale umejisudia, wengine wanaongeza mpaka hizo. Nasema mother in law, oh, nilikuwa nasema tabia gani? Anyway, make sure umesubscribe hapa, tabia mbaya tuache. Subscribe hapa. Chini hapo kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando pia. Alafu baada pale copy the link and share, weka comment yako hapa chini, semezana nami tabia chwara hizo tuachane nazo. Na vile vile pia unaweza kanipa thumbs up, that is like, baada ya kusubscribe na copy na click notification bell. Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye Vijimambo, tabia chwara tuachane nayo, tuachane nayo. Okay.